Okay, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kwanza kabla yote tuna vitabu vyetu hivi hapo, kuna cha pilipili, kuna Sunrise Ujasiriamali Unalipa, kuna Sunrise Milkshake and Ice Cream na pia kuna Sunrise Mapishi and Bites. Vyote hivi unatumia kwa WhatsApp. Kama utapenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Leo tunakuletea utengenezaji wa sabuni ya magadi. Kwa hatua ya kwanza kabisa tumeshachanganya caustic soda na maji, imekuwa caustic solution. Baada ya masaa 24 tunakwenda kuweka sodium silicate ili tuweze kuchanganya na mafuta. Kama sabuni yako inatoka ikiwa ngumu au inachelewa kuganda, utatutafuta kwa WhatsApp, tutakuelekeza, au unaweza ukajiunga katika group letu la WhatsApp, tunafundisha vitu mbalimbali vya kutengeneza. Kwa hiyo hapo tunaweka sodium silicate, kazi yake kuzuia mwasho wa caustic solution ili sabuni yako mwishoni isiweze kuwasha. Naweka, ukishaweka unakoroga kama hivyo. Kuwa mwangalifu kidogo kwa sababu caustic solution inakuwa na inawasha sana. Kwa hiyo vaa gloves, koroga vizuri iweze kuchanganyika, then fuata hatua zinazofuata hapo kama nilivyoelekeza kwenye video mbalimbali.
Kaanzaanza miradi yake basi masuala ya shule ndio kashasahau kabisa.
Nakoroga vizuri
Nyumba zile akuti kama pale nyumbani kwangu tunaona kuna maua
kama hapo tayari. Unaandaa mafuta yako. Mafuta yetu ni haya hapa, unamimina kwenye ndoo,
basi nyumbani kwa bibi sasa hivi madrasa. Sasa nipigie simu hii madrasa utaanza kwenda
unamimina kwenye ndoo kama hivyo. Kisha mimina hayo ili kuweza kukupa urahisi wakati wa kuweka kwenye caustic solution mle.
awe fundisha yote sheria
Ukisha mimina hivyo, ukisha mimina, hakikisha mafuta yako ni ya mise, sio ya mawese, kwa sababu ya mawese lazima ufanye process za kutoa rangi. Ya mise unatumia tu moja kwa moja.
kama ukijua vile kila siku ya Jumapili anasimamia
Kwa hiyo unatumia mafuta ya mise ndio mazuri zaidi. Na tusidanganyane, tusipende kudanganyana kwamba mtaji wa sabuni unaweza ukawa 20,000 tu ukakutosha. Hapana, hii sabuni ya magadi inahitaji uwekeze kidogo, upate connection mzuri ya mafuta ya wapi yanapatikana ili uweze kutengeneza na kukupa faida zaidi. Ila tusidanganyane, 50,000 elfu ngapi unaweza kaanza na sabuni ya magadi? Hamna. Hii ni biashara na ushuhuda mwingi kwa wanaofanya kwa ukubwa na wanaofanya kwa udogo. Unaweza ukaona kama haikulipi, ila ukifanya kwa ukubwa sana, mafuta unanunua kwa bei ya jumla, unaweza ukaona namna gani hii sabuni inalipa vizuri sana. Nina wanafunzi wengi wanafanya kwa ukubwa, wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo connection ya mafuta, ukijiunga kwenye group letu la WhatsApp tutakupa connection ya mafuta, iwe Tanga Magoloto, iwe Morogoro, iwe Kyela, iwe Kigoma. Kote tuna wanafunzi mbalimbali na wanafanya vitu hivi kwa ukubwa zaidi. Na kwa hiyo ni kama hivyo tunavyoona hapo. Hii ni caustic solution. Tunataka kwenda kuanza, imeshawekwa sodium silicate, naanza kuweka mafuta yetu hayo tumeshayatenga hapo pembeni kama ulivyoona mwanzo, ili tuweze kuanza kutengeneza sabuni yetu ya magadi. Kumbuka kwamba huwezi kutengeneza, unaanza kuweka mafuta hayo hivyo, umeona? Moja anatia, moja anakoroga. Jitahidi kuwa na kasi kidogo ili mafuta yako yaweze kuchanganyika vizuri na caustic solution. Kunakuwa na vipimo sahihi, hatufanyifanyi tu ili uweze kutoa sabuni bora isiwashe na yani ili isiwe sabuni ngumu sana ikawa laini sana, inakuwa sio vizuri, ni ngumu kupeleka sokoni.
Kwa hiyo kama hivyo, huo mti ni mdogo, unaweza kaongeza ukawa mkubwa zaidi ikawa kupa urahisi kwenye kukoroga. Kwa hiyo hivyo kama inavyofanyika hapo,
Dada
naendelea kukoroga vizuri ili iweze kuchanganyika caustic solution na mafuta. Tukumbuke kwamba sabuni yetu inajengwa na vitu vitatu ambavyo ni mafuta na maji na caustic soda. Kazi ya mafuta na maji ndio yanajenga sabuni, ila caustic solution, caustic soda ndio inaunganisha mafuta na maji. Tunafahamu hivi vitu haviwezi kuunganika pamoja. Reaction ya povu inatokea baada ya kukutana vitu hivyo vitatu, inatengeneza povu. Tunaweka sodium silicate kwa ajili ya kupunguza muwasho wa caustic solution. Tunafahamu wote caustic soda ina tabia ya kuwasha. Kwa hiyo tunaweka sodium silicate. Kama unahitaji vipimo, tuna kitabu chetu hiki hapa soft copy kinaitwa Amka Kijana Ujasiriamali Unalipa. Tafuta WhatsApp, tutakutumia kwa email au WhatsApp. Ni soft copy. Nasisitiza tena ni soft copy ambayo unaweza kutumia popote pale ulipo. Kwa hiyo tunaona hapo tunakoroga kama hivyo. Hapo unaendelea kukoroga. Baada ya hapo unachukua kindoo kingine unaweka mkorogo wako kiasi ili tuweze kuweka rangi. Unaweka rangi yako kwa kipimo tajwa. Ukishamaliza, ukishaweka kwenye ndoo unaanza kukoroga. Nakoroga yote kwa pamoja, unakoroga huku, unakoroga huku. Muda huo moldi yako umeshaweka ile lambo ili kuzuia isigande pembeni au mfuko ule. Tutaona kama hii ilivyowekwa. Kitu kikubwa tunachoangalia kwenye sabuni ni joto la caustic solution. Joto la caustic solution linaweza ikafanya sabuni yako kuwa ngumu au linaweza likafanya kuwa laini. Joto hili linapimwa na nini? Joto hili linapimwa na hydrometer ili kuweza kupata joto hili. Ila sisi kwenye kitabu chetu tumerahisisha, sio mpaka mtu utumie hydrometer. Unaweza kutumia tu vipimo ambavyo tumeviandika kwenye kitabu na ukapata joto sahihi kabisa la kutengenezea sabuni yako. Kama sabuni inakuwa ngumu, huwa inapelekea caustic solution inawezekana imekuwa nyingi zaidi, joto lake limekuwa kubwa zaidi. Kukoroga na kukoroga kuelekea upande mmoja ili kuzuia hewa isiingie kwenye sabuni na kutengeneza nafasi kama unavyoona hapo.
Piga hodi.
wapigana hivi mikofi
Kama hapo unaendelea kukoroga moldi yetu hii hapo, tunaanza kuweka uji huu hapa wa rangi ya usiokuwa na rangi, tunaanza kuweka kwenye moldi. Umeona moldi kama hiyo imeshawekwa nailoni hapo ili kuzuia uji usipenye na uweze kunani. Unaweka uji wako humu. Hii moldi kubwa tuliamua kutengenezea sabuni ya kiasi kidogo tu ili kuweza kuwaonyesha tu kwamba huwa tunatengenezea hivi, na ilikuwa ni mpya kabisa, ndo tulianzia hapo. Hii kwenye kufundishia watu tu mitaani, basi tuliamua tuanze na kiasi hicho, watu wakishaweza waanze kutengeneza wenyewe. Ila hivyo tunavyoweka, tunaweka kwa zigzag kama unavyoona mkorogo wetu, alafu nakuja kuweka ule mweupe ule ambao una rangi au mweupe, muda mwingine unatokea mweupe kama huo. Unamalizia huu ambao hauna rangi, una rangi, unaweka. Unasafisha vizuri vyombo vyako,
Imepita kati.
naweka kama hivyo.
Vulala.
Hivyo umeona hapo imeshawekwa hivyo. Unamalizia ule unaobakia juu, utapashepu vizuri,
Kumalizika.
unachora kama hivyo ili kuweza kuruhusu ile rangi ingie ndani kabisa. Unachora kama hivyo unavyoona hapo. Kama unapenda video zetu au kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Komba vizuri iweze kumalizia pale na juu pashepu vizuri pakae sawa. Asante sana, usisahau kusubscribe. Jina langu Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Karibu sana. Leo tulikuwa nataka kuonyesha jinsi utengenezaji wa sabuni za magadi kama hivyo.